I'm not going to plead to a hopelessly incompetent charge. I've been ordered to appear, Your Honor, in the Nairobi court.
Kuondolewa kwake nchini ni jambo ambalo kamwe halikutarajiwa, ikizingatiwa kwamba Jaji Kimaru aliagiza kwamba Miguna Miguna awasilishwe mahakamani asubuhi. Lakini jana jioni waziri wa usalama Fred Matiang'i akatoa agizo Miguna atimuliwe kwa kuwa imebainika sio Mkenya na amekuwa nchini kinyume na sheria. Miguna akiwa raia wa nchi ya Canada, ingawa amekuwa nchini mara kwa mara takriban kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita na hata akijihusisha na siasa za taifa. Wizara ya usalama kupitia msemaji wake Mwenda Njoka inasisitiza kwamba Miguna hakuwahi kuhalalisha uraia wake wa Kenya. Njoka akisema Miguna alikabidhiwa pasipoti ya Kenya mwaka 2009 chini ya waziri wa uhamiaji wakati huo marehemu Otieno Kajwang', wakati ambapo haikuruhusiwa Mkenya kuwa raia wa nchi mbili. Mawakili wa Miguna mahakamani wakisema mzaliwa wa Kenya anasalia Mkenya. Mwaka 2010 Kenya ilipitisha katiba ambayo inawakubalia Wakenya kuwa raia wa nchi mbili, kipengee 14 cha katiba kikihitaji Mkenya ambaye hapo awali alikuwa amejisajili kuwa raia wa nchi nyingine na hivyo kupoteza uraia wa Kenya kuandika ombi kwa serikali kurejesha uraia wake. Wizara ya usalama ikisema kuwa Miguna hakuandika barua yoyote kurejesha uraia wa Kenya kwa miaka 7 iliyopita. Japo serikali sasa inadai imebaini hayo kuhusu Miguna, kinaya ni kuwa alikubaliwa kuwania ugavana jijini Nairobi katika uchaguzi wa mwaka uliopita, IEBC na taasisi za serikali zikisalia kimya na kukosa kuibua suala lolote. Katika serikali ya mseto ya Mwai Kibaki na Raila Odinga, mrengo wa PNU uliwahi kulalamikia kuhusishwa kwa Miguna kama mshauri wa waziri mkuu Odinga kwa kigezo kwamba hakuwa Mkenya. Inspekta Jenerali Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti sasa wakitakiwa kuieleza mahakama ni vipi wamempoteza Miguna ambaye hadi jana alasiri alikuwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Mkurugenzi wa uhamiaji Gordon Kihalangwa naye akitakiwa kuieleza mahakama ni vipi afisi yake ilijihusisha na Miguna na kupelekea kufurushwa kwake.
The second respondent, Mr. George Kinoti, and the third respondent, Mr. Joseph Boinnet, must further swear affidavits to show cause why they should not be punished in accordance with the Contempt of Court Act.
Watatu hao wakihitajika kufika mahakamani Jumatano ijayo kueleza kwa nini wasiadhibiwe kwa kuidharau mahakama. Sam Gituku, Citizen Nipashe.